MCA akisema amewasamehe wote. Mimi nitawasamehe, lakini chama ya Ford Kenya vile waliambia vijana wakakuja wakapika hoteli yangu na nyumba. I am preparing to go to court. They compensate me my property that I lost. The party must be aware because they came in daytime. In Cape Ford Kenya, wametumwa na candidate wa Ford Kenya na watu wenye wanajulikana wa Ford Kenya walikuwa hapo. We have, tuko na OB zote zimeandikwa. I want that party to know that I'm going to court to seek compensation of over 17 million ambaye I know I will win because tuko na majina yao in the OBs na kotini. With that due respect and small power that I have from Kabuchai, I want to invite the incoming governor. Mumetutoa kwa aibu. Watu wa Chwele Kabuchai, mmenionea huruma kwa ile walinifanyia. Mlionea huruma kwa wale ambayo wa ile chama ile walifanya kuja kupika mama yangu. Wale vile walikuja kupika mali yangu hoteli yote chini mchana. Wale walikuja kupika nyumba yangu yote chini mchana, si usiku. Wale watu walitoa marisasi wakaua mzee ambaye tunaenda kuzika tarehe 6 next month, Msakulu Munyange, 70 years. Wale watu ambayo wamekatwa watoto matumbo iko nje bado wanaendelea hapo hospitali kutibiwa. Nataka kushukuru watu imani yao. Mfanyikazi wangu wa boma, tuko hapa ndani ya hospitali, wanaenda kutoa miguu yote mbili na mkono kwa sababu walikatwa mabanga kwa boma saa 6 mchana. Anaitwa Charles Maina Rafael. Those are the pains we have gone through. Those are the pains goons can bring. Those are the pains bad leadership can bring to people. Anybody who is elected, whether you are senator, governor, MP, MCA, respect the people who voted for you. Ambaye ilikataa pesa. One department jana ambayo ilikataa pesa, ikakataa power and intimidation, na wakafanya kazi, wakachunga kila mahali, ni security, the police, the men in uniform wenye walikuwa Chwele Kabuchai jana, led by Mr. Njaki, the county police commander mwenyewe alivaa jango mwenyewe jana, akatembea kwa akakaa Sikusi polling station personally himself.
Jackie, the county commander,
I want to tell the National Police Service that that man deserves heko. Huyo mtu kama iko promotion taikana apewe department ya all those who led under him. Vijana walipigana jana. Yani nilikuwa tu nikiamsha simu, when I call the OCPD, they take action. I call Njaki in person, they take action. I want to thank them because tungewawa jana, we were to die so many.
Bwana
Even that county, the county police commander just went to pick the MCA because walikuwa wamezingira kutaka kumuua. He took him personally to the polling station.
Hata goons wakaniuliza, hatujaiona wakipiga candidate, wanapiganga watu. Kumbe huku wanapiga candidate.
Sasa waliniambia mimi sitapiga kura, mimi nitakuwa Uganda. Nataka press ione kidole yangu. Yani mwibase otikhese ndinyungu omuseja nenako kabili nakasungile mulongi. Hey! Sasa.
to tell my young brother Eric, congratulations once again. I said it yesterday to IEBC. And to say this, I didn't say it at IEBC, but when IEBC declared that we are going to have a by-election on 27th of November, I called my brother Majimbo and said, look, whom do we go for as a candidate? And Majimbo straight away said, Eric. Eric is a very good friend of mine. Na mimi nikasema, nikauliza Majimbo, lakini huyu Eric huyu ukimwangalia hizi Ford Kenya wanaweza mnunua? Majimbo akasema haiwezekani.
And today, I want to tell Eric, you are very firm. You are very committed. They brought money, lakini ukakataa chama cha Ford Kenya. Pigia Eric makofi. That to me has taught me and has told me that Eric is one man that we can depend on. Eric does not go for money. Eric is committed and he will serve the people of Chwele Kabuchai. So congratulations, my young. Second, pia nataka kuchukua fursa hii kumshukuru mbunge wa Chwele, mbunge wa Kabuchai. Majimbo was the team leader. Mimi nilikuwa chairman, lakini tulikuwa na team leader. Majimbo was the team leader of this campaign. By the way, tukisimama hapa hivi, hii ndiyo ilikuwa committee yetu. That is how it was. We didn't have members of parliament, we didn't have MCAs, but we just planned among the three of us. And the commitment that I saw from Majimbo was world class. Majimbo amepoteza vitu vingi, vile anasema hoteli yake ikapigwa, nyumba, magari, his family members, mama yake akapigwa, yuko hospitali. And I want to say, Majimbo, this. This election yenye tumefanya jana hii was a re-election for Majimbo for 2027. Majimbo Kalasinga is already re-elected in 2027.
Unopposed.
Unopposed. Hata kama unataka kusimama kura Kabuchai, toka. Hiyo mambo imeisha. Yesterday was a re-election test for Majimbo Kalasinga. Huyo hiyo size mako. Unaenda kimya again survive it. Thirdly, once again, I want to say thank you to IEBC. All of us had a lot of doubts about IEBC. Myself, Majimbo, Eric, but I mean, give it to them. They conducted a fair and free election. And more so also a big thank you to the security agencies wakiongozwa na county commander ambao walitusaidia sana. Ya mwisho, sasa hii mimi nataka kuambia watu wa Bungoma, tusiogope. I said it yesterday. Vile Eric amesema, vile Majimbo amesema, watu wa Chwele Kabuchai have spoken and spoken loudly. Eric got 67% of the vote. Au huyo candidate mwingine akapata 32%. There is no by-election that has happened yesterday that was a very clear mandate given by the people of Chwele Kabuchai. Sasa mimi nataka kuambia watu wa Bungoma, tusiogope. Let's not fear. Wakati imefika, lazima tuzime hii chama cha Ford Kenya hapa Bungoma. I have said repeatedly, mimi nikiwa gavana hapa, nilileta hii duo, nikaleta scholarship, hii hospitali, hii stadium, nikaleta scholarship. Lakini hiyo wakati Ford Kenya walinipeleka kotini 60 times. 60 times. That is why kwa kampeni yangu nilikuwa na Eric na mbunge, nimesema for Bungoma to grow, Ford Kenya must, Ford Kenya must, Weta must. Wakati imefika na sisi tunasema msiogope. Na pia nataka kusimama hapa na kusema tumesikizana na mbunge. There is a new coalition that is coming. Like-minded leaders of Bungoma County and Western Kenya. Muongoje, tutakuja pamoja, tutafanya siasa pamoja. But the most important thing that I want to tell people of Bungoma, that this thing of Papa wa Roma hii imeisha. Si mumeona kamba na nyonga ikwenda. Sasa mimi nawaomba tu tusiogope, we must come out and reclaim our county called Bungoma County. The leadership of Bungoma, Ford Kenya imekuwa na governor, women rep, senator, majority MCAs. Wamefanyia watu wa Bungoma. Sawa sawa, tusiwapatie nafasi tena. Wacha niwachie hapo kuwashukuru nyinyi wote kwa kuja.
So that mkave hii press conference yetu, I want to say thank you the way Mheshimiwa said.
Is
Mimi kwanza nataka kuchukua fursa ya watu wa Chwele Kabuchai kuwekea Papa wa Roma indicator.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Hiyo ni indicator. Na kama Papa wa Roma ni dereva wa gari alienda driving school, amejua nini kinaendelea. La pili, alisema yeye ako in a deep sea. Ekwena. Sai ako nje. Mimi nataka nishukuru na atembee na slogan yake. Hii slogan itafagia Ford Kenya. Ford Kenya itakwenda. Watu kukula wanashiba kwa maji, kwa niaba yetu. Saa hii tumesema Bungoma County. Si tunaomba watu ya Bungoma waamuke chini vile Kabuchai Chwele imefanya, tuchague leaders ambao wanafanya kazi, Wangamati akiwa ndani kwa sababu kazi inaonekana mpaka leo. Tuko na Majimbo Kalasinga anaongea sauti ya mwananchi, tuko na Jack Wamboka anaongea sauti ya mwananchi. La mwisho, DAP candidates.